Msikilizaji, kwenye maisha siku zote amini kile unachokiamini. Sawa eh? Kamwe usije ukabadilisha mawazo ya kile unachokiamini kisa tu ndugu zako au wazazi wako eti wanaamini tofauti na wewe unachokiamini. Na kwenye maisha bora ukosee kuchagua nguo, ila sio kukosea kuchagua mke. Msikilizaji, na pia amini ya kwamba mzazi ni muhimu, ila sio Mungu, eti kwamba kila asemalo ndilo linatakiwa kuwa hivyo. Basi na kuomba sana msikilizaji, ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi nzuri kabisa iitwayo My Wife and Poison. Ninaamini hautajuta kuisikiliza simulizi hii mwanzo mpaka mwisho. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Mwak the Don. Ninayekusimulia simulizi hii ni mimi Lucas Lumbas kutoka hapa Simulizi Mix. Kwa WhatsApp namba napatikana kwa 0710 20 81 45. Mama Juma, mtoto lazima amuoe yule binti kwa sababu mzee Tekero hajawahi kuwa na mtoto mpumbavu mpumbavu. Wewe unaona yule mtoto wake mkubwa alivyo na heshima. Lakini Baba Juma, umeshasema mtoto wake mkubwa. Huyu Vivian ni tofauti na mkubwa, alafu ujue watoto hawafanani eh? Kwa hiyo mke wangu, siku hizi tumeanza kupingana, eh? Au umekuwa kichwa cha familia humu ndani, si ndio? Sasa sikiliza. Mimi ndiyo nimeshaamua Juma atamuoa mtoto wa mzee Tekero. Huo ulikuwa ni ubishani wa baba na mama ambao niliusikia nikiwa nataka kuingia ndani. Na baada ya kuona kuna kitu anabishana, ilinibidi mimi nikae pale pale mlangoni mpaka wamalize. Baada ya kuona wamemaliza kubishana na mzee kaingia chumbani, mimi ndo niligonga mlango na kuingia ndani. Bado mama alikuwa amekaa pale sebuleni akiwa kashika shavu tu. Mama, vipi, kuna usalama kweli hapa nyumbani? Mbona hivyo? Nilimuuliza mama kwa kuzuga tu, maana tayari nilikuwa nishajua kitu kinachomfanya mama ashike shavu. Juma mwanangu, baba yako anataka eti umuoe Vivian. Hata sijui amepeana nini na huyo mzee Tekero, maana anavong'ang'ania utafikiri kaambiwa yani Mungu ameshuka ndo anataka kumuona. Mama aliongea huku akiwa anaonekana hajafurahishwa na hicho kitu. Mama, kwani nani kasema mimi nataka kuoa? Nilimuuliza mama nikiwa sielewi hayo mambo, maana kwanza hata huyo Vivian mwenyewe anayezungumziwa ni mwanamke ambaye alikuwa ni demu wa rafiki yangu wa damu sana. Alafu kiachana na hilo, mimi nilikuwa sina mazoea na Vivian kiasi hicho. Juma mwanangu, usiseme hivyo. Wewe umekuwa, inatakiwa upate mke uoe. Mama aliongea maneno ambayo msikilizaji, kweli nilishangaa. Maana mimi nilijua mama eti ananitetea kwamba nisioe. Sasa niliposikia hayo maneno ndo nizidi kushangaa. He, mama, mbona sikuelewi? Sasa kama wewe mwenyewe unataka mimi kuoa, ambacho ulikuwa unabishana na baba kilikuwa ni kitu gani sasa? Mwanangu, ninachobishana na baba yako ni kuhusu wewe kumuoa Vivian. Mwanangu, mimi nataka umuoe Dativa. Yule mtoto wa mama Ima mdogo, si unampata yule Dativa yule? Huyo huyo ndio nataka umuoe mwanangu. Mama aliongea pointi ambayo ilinifanya nicheke kwa sauti. Maana niligundua ubishani wa baba na mama ni kila mtu kutaka mimi nioe mtoto wa rafiki yake. Maana mzee Tekero na baba yangu walikuwa ni marafiki, pia mama na huyo mama Imani, yani ulikuwa huambii kitu. Sasa Juma, mimi naongea wewe unacheka. Unacheka nini sasa? Kwani we Dativa na Vivian wanafanana? Wewe si unaona Dativa alivyo mpole? Sasa mwanangu, wewe jichanganye, kubali ushauri wa baba yako kama hujaingia cha kike. Muone, afu mimi naongea unacheka. Mama aliongea maneno ya kukandamizia kumuoa Dativa na kumkandia Vivian, kisha akaingia chumbani. Msikilizaji, hapo nilibaki nimekaa na tafakari, nifanye nini jamani? Kikweli toka moyoni mwangu Dativa mtoto wa mama Ima Nilikuwa namuelewa sana hata kabla ya mama kuongea hiyo siku. Ila kiuhalisia Vivian alikuwa ni mzuri kuliko Dativa. Ila sielewi mimi tu moyo wangu yani ulitokea kumpenda sana Dativa. Na kingine ambacho kilikuwa kinanifanya labda nimuone Vivian ni wa kawaida pamoja na uzuri wake, ilikuwa ni ile hali ya yeye kuwa na mahusiano na rafiki yangu Karim. Basi siku hiyo ilipita huku nikiwa sielewi nini kitaendelea. Maana mziki wa mzee nilikuwa naujua. Alikuwa akiamua jambo ni lazima liwe kama anavyotaka. Basi siku moja iliyofuata nilienda kwa rafiki yangu Karim kupiga story. Na nitaka nimsimulie kile nilichoambiwa na wazazi wangu, nione yeye ana ushauri gani. Na nilijua lazima nikimwambia lazima naye ataona wivu, kwa sababu Karim alikuwa na mahusiano na Vivian. Pia kipindi hicho hicho alikuwa anamfukuzia kwa Dativa kila siku, ila ndo alikuwa anakataliwa. Baada ya kufika kwa Karim, nilimkuta yupo na mpenzi wake Vivian. Sasa kitu nilichoshangaa ni baada ya Vivian kuniona mimi ni kama kuna hofu hivi ilimuingia na alishtuka. Karim, kwanza leo mimi na wewe basi, kwa sababu mimi ni mchumba wa mtu na tayari mali nishalipiwa. Hayo ni maneno ambayo niliyasikia kwa masikio yangu, Vivian akimwambia Karim, na baada ya maneno hayo Vivian alitoka spidi. Na spidi aliyotoka nayo ungesema labda anafukuza kuku wa kienyeji kwa ajili ya kuchinjia wageni. Karim, kwani vipi? Mbona mchumba anakimbia tena? Nimuuliza Karim na nilizuga kama ndo sielewi lolote vile. Mwanangu, yani mimi hata sielewi yani. Hata alichoongea sijaelewa, eti kachumbiwa. Karim aliongea huku machozi yakiwa yanataka kumlengalenga. Maana pamoja na Karim kuwa na mademu wengi, ila kiukweli ulikuwa humwambii chochote kuhusu Vivian. Sasa mwanangu Karim, wewe umeamua nini sasa? Kama Vivian kafikia hatua yani mpaka anakutamkia hivyo, haujafikiria chochote bado? Bado nizidi kumuuliza mshikaji wangu maswali ya kinafiki. Juma, mimi nakuapia kabisa mwanangu, nikimgundua huyo mchumba wake, akia nani napita naye tena, napita na shingo yake kama sio kumpiga kisu cha koromero. Niliona Karim anaongea kwa uchungu na machozi yalikuwa yashaanza kumtoka mwanaume. Baada ya hayo maneno ya Karim, hapo ndo nilianza kuona uhatari utakaokuwepo mbeleni baada ya mimi kutambulishwa kwamba ndo mchumba wa Vivian kama mzee anavyotaka. Na kibaya zaidi msikilizaji, nilikuwa namjua mshikaji wangu bwana Karim, maana yeye mambo ya varangati au kuchafua hali ya hewa ndo alikuwa hajali kabisa. Na nilikumbuka kipindi cha nyuma amewahi kaa gerezani mwaka mmoja kwa sababu ya kumwasha baba yake na rungu la kwenye mguu mpaka baba yake kuwa kilema. Sasa mimi rafiki je? Ukisikia kuyakanyaga ndo kitakachotokea hapo. Itabidi nikatae kabisa maamuzi ya mzee, maana vinginevyo Karimu hata nielewa kabisa. Nijiwazia nikiwa sielewi kama mzee atakubali, maana nilikuwa namjua mzee wangu alivyomuuni na kuamini kitu chake. Yuko vizuri. Basi nilizuga stori za hapa na pale nikiwa na rafiki yangu Karim, lakini nilikuwa nafikiria namna ya kukwepa mtego uliopo mbele yangu. Basi ilipofika jioni nirudi nyumbani huku nikiwa na mawazo kede kede. We Juma wewe, hivi utaweza kuendesha makampuni yangu kweli wewe? Mbona inaonekana umekaa kizembezembe tu, unatoka wapi saizi? Baada ya kufika tu nyumbani, kabla sijaingia hata ndani, nisikia sauti ya ukali toka kwa baba akiwa amekaa kwenye bustani ya pale nyumbani. Baba, ofisini naanza kwenda kesho baba. Juma, wewe kweli hamnazo kabisa. Yaani umemaliza chuo alafu unashindwa hata kunyambua vitu, eh? Huoni siku moja ambayo hujaenda unaweza kusababisha kampuni kuyumba? Baba alikuwa anaongea kwa ukali. Mpaka nishangaa siku hiyo kwamba mzee wangu kawaje? Maana sikuona kama kuna umuhimu wa yeye kukasirika vile. Hapo nilikaa kimya, maana sikuelewa hata nimjibu nini kwa muda huo. Sasa Juma, nasemaje? Ili uwe unafikiria vitu vya maana, lazima wewe uoe na kesho tunaenda kutambulishana ukweni, sawa eh? Mzee aliongea akiwa serious bwana. Alibeba magazeti yake aliyokuwa anasoma na kuingia ndani. Hapo ndo niligundua kumbe mikwara yote ya mzee ni alikuwa anataka kuja kwenye pointi ya mimi kuoa.
Msikilizaji wangu, sasa hapo ndo mawazo yalianza kunienda kasi baada ya kuona namna mzee alivyo serious na swala hilo. Na wasiwasi wangu mkubwa ulikuwa ni kwa rafiki yangu nani? Rafiki yangu Karim. Niliingia ndani huku nikiwa na waza mengi mno. We Juma wewe, mbona hivyo? Unaumwa? Baada ya kuingia ndani nikiwa kwenye mawazo makali, nilishtushwa na swali la mama. Da, mama, mnanichanganya na hizo habari zenu yani. Sasa mzee anasema eti kesho tunaenda ukweni. Hilo swali inakuwaje hivyo bila hata mimi kuwa na taarifa jamani? Ah. Juma wewe, unataka taarifa ya nini we Juma? We ni mtoto tu. Na kesho ndo kama ulivyosikia toka kwa baba yako, tunaenda huko kwa mzee Tekero. Mama aliongea maneno ambayo yalinishangaza. Yaani kitu nilichoshangaa mara ya kwanza, mama alikuwa hataki mimi nimuoe mtoto wa mzee Tekero. Lakini awamu hii, niliona naye anaunga mkono hoja ya mzee. Aise. Mama, wewe si ulisema nimuoe Dativa? Eh? Tena ulisema bora yule na sio Vivian. Nilikuwa sielewi kwa nini mama akabadili wazo lake. Na mimi niliona kama ni kuoa bora nioe Dativa na sio Vivian. Yoyote ilikuwa ni kukwepa ugomvi na rafiki yangu Karim. Juma, hebu achana na huyo mpumbavu Dativa. Kabebe mtoto huko Vivian bwana, chombo kinawaka, huoni hata we. Mama alisisitiza zaidi na zaidi. Bado nilikuwa sielewi ni kitu gani kilichofanya mama abadili msimamo wake wa mimi kuwa mtoto wa rafiki yake mama Ima. Niliona mama naye anazidi kunichanganya tu. Niliamua tu kwenda chumbani kwangu kulala. Nikiwa nimetulia, mara simu yangu ilianza kuita. Nilipoangalia alikuwa ni rafiki yangu Karim. Oa Juma mwanangu, aise, kesho naomba ukanisubiri kwa kina Vivian. Nimesikia upuuzi aliyemchumbia Vivian ndo anaenda kesho kupeleka mahari. Sasa mwanangu nasemaje? Kesho twende tukaliamshe timbwili. Au wewe unakubali shemeji yako achukuliwe kinyonge nyonge hivyo? Baada ya kupokea simu tu nilisikia maneno ya Karim akiwa anaongea kwa mizuka mno. Yaani alikuwa anaonekana ni jinsi gani amepania kwenda kujua ni mpuzi gani anataka kumchukua demu wake. Nilikata simu bila hata kujibu chochote, maana hapo ndo niliona mambo yanakuwa sio mambo kabisa. Baada ya kuona nimekata simu, jamaa aliona bado haimlipi, aliamua kutuma SMS. Mwanangu Juma, kesho nakupitia, lazima tufanye jambo. Ujumbe ulisomeka hivyo. Nilifikiria cha kumjibu fasta fasta, lakini niliona nimkatalie tu. Da, mwanangu Karim, kesho mimi na wahi ofisini, sidhani kama nitapata muda isee. Niliandika SMS na kumtumia. Alafu baada ya hapo niliamua kuzima simu, maana nilijua jamaa yangu ni king'ang'anizi mmoja mzuri sana. Kwa hiyo nilifanya hivyo kuweza kuepusha usumbufu tu. Baada ya hapo nilianza kuwaza kesho itakuwaje endapo mimi nitaenda kule kwa kina Vivian na Karim kunikuta mimi ndo nachumbia demu wake. E bwana Niliwaza lisali zima, lakini bado sikujua nifanye nini basi kukwepa mtego huo, maana tayari baba na mama walikuwa wameamua iwe hivyo. Msikilizaji, vipi ingekuwa kwa upande wako ungefanyeje? Baada ya kufikiria sana nilipata njia ya kukwepa huo mtego. Nililala mpaka mida ya saa 8 usiku. Mida hiyo ya saa 8 nilianza kupiga kelele kule chumbani kwangu nikiwa nalia sana. Baada ya baba na mama kusikia kilio changu, walikuja spidi kule chumbani kwangu. He, we Juma, nini shida mwanangu? Mama aliongea kwa hofu huku akiwa ananishika. Mama, nahisi kufa. Nahisi kufa kabisa mama. Naumwa tumbo. Ai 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 ai, naumwa tumbo mama. Yaani kama linachoma moto hivi. Haya. Niliongea huku nikiwa nashika tumbo na kujikunja. Kwa njia hiyo niliamini kesho safari ya kwenda kwa mzee Tekero haitakuwepo. Basi usiku ule ule mzee aliwasha gari na kunikimbiza hospitali. Baada ya kufika hospitalini nilipimwa, lakini daktari alisema hajaona ugonjwa wote. Hapo nilipewa dawa za kutuliza maumivu, maana waliamini labda ni mshtuko tu wa kawaida wa tumbo. Basi bwana, kulipokucha asubuhi, hapo ndo nizidisha kujikunja na kulalamika. Hapo mama ndo alizidi kuchanganyikiwa kabisa, maana madaktari walipima tena na tena lakini hawakuona kitu. Hapo mama alianza kuhisi nimerogwa. Baba Juma, huyu mtoto tumhamishe hospitali. Ikibidi hata tufanye mpango tumpeleke nje. Nilisikia mama akimwambia baba, na alikuwa anaongea huku akionekana ni mtu mwenye hofu mno. Hapo ndo niligundua ni jinsi gani mama ananipenda. Jamani, si unajua tena mtoto kwa mama eh?
Mama Juma bwana, mtoto umeambiwa hana ugonjwa wote. Sasa unasema tumpeleke nje kivipi? Haya, tumpeleke huko kufanya nini sasa? Huoni kama tutakuwa tunapoteza tu pesa? Huyu atakuwa amepata tu mshtuko wa hapa na pale na atakaa sawa tu. Nilisikia maneno ya mzee kwenda kwa mama. Sikushangaa sana maneno ya mzee wangu kwa sababu nilikuwa namjua jinsi mzee wangu alivyokuwa bahiri linapokuja swala la kutumia pesa. Basi kilichoendelea pale niliona ni ubishani tu wa baba na mama kuhusu matibabu yangu. Mzee alikuwa anasisitiza niendelee kuwepo pale na kutumia dawa za kutuliza maumivu, lakini mama alikuwa anataka nihamishwe hospitali na kupelekwa hospitali iliyo bora zaidi. Ubishano huo ulipelekea mpaka ugomvi, maana nikiwa pale kitandani niliona baba akimwosha mama kofi zito tena la maana. Hapo sikuelewa ni namna gani nimenyenyuka pale kitandani kwenda kumshika mzee asiende kufanya ule upuuzi. Na nilijilaumu kweli kutumia njia ile, maana niliona kama nimeongeza matatizo badala ya kupunguza. Uwe mjinga, kumbe hata humu afu natusumbua tu hapa eh? Mzee baada ya kuona nimedamka bwana kwa kutumia nguvu, aligundua kabisa kwamba mimi siumwi, maana kwa jinsi nilivyokuwa nalalamika tumbo na nilivyoenda kumdaka ni vitu ambavyo vilikuwa viendani kabisa. Baada ya sakata hilo, mzee wangu aliondoka kwa hasira kurudi nyumbani. Mimi na mama tulibaki pale pale wodini tukiwa tunatazamana usoni. Mwanangu, upo sawa kweli? Mama aliniuliza tena kwa hofu kubwa, na bado yeye aliamini mimi naumwa. Mama, sisi najisikia kupona. Nilimjibu hivyo ili kumrejeshea katika hali ya kawaida, maana niliona ni mtu mwenye mawazo mengi. Baada ya kumwambia hivyo, niliona mama anatabasamu. Tukiwa hatujakaa sawa, niliona Vivian na mama yake wakiingia mle wodini ambapo mimi ndo nilikuwa nimelazwa. Nilishangaa sana kile kitendo na sikuelewa nani kawaambia waje. Basi nitulia pale na kujitirisha huruma tu kama ndo naumwa kweli, kumbe uongo. Wewe Vivian, sogea huko mbembeleze mwenzako. Ala. Mama Vivian alimwambia mwanae. Kisha yeye na mama yangu walitoka nje na kutuacha mimi na Vivian mle ndani. Msikilizaji, sasa baada ya sisi kubaki mle ndani, hapo ndo ilikuwa patashika kuchimbika, maana tulikuwa hata hatujazoeana kabisa, japo alikuwa ni demu wa rafiki yangu. Na sikuelewa tutazungumza nini. Nilipomwangalia Vivian, niliona naye anaona aibu, ila alionekana ni mtu anayetamani kuongea kitu. Juma, vipi mpenzi, unajisikiaje? Vivian alivunja ukimya na kuniuliza swali ambalo lilifanya nichukie na kuona Vivian analetea mazoea ya kijinga, maana sikufurahishwa kabisa na lile neno mpenzi. Na kikweli Vivian nilikuwa sina hisia naye hata kidogo, japo alikuwa ni mzuri. Asikwambie mtu. Vivian, tuheshimiane sawa eh? Nani mpenzi wako? Niliongea nikiwa nimekunja sura mpaka Vivian mwenyewe alishangaa. Juma jamani, kwani hujui kwamba hivi karibuni tunaenda kufunga ndoa mimi na wewe? Sasa kwa nini unajibu hivyo mke wako mtarajiwa jamani? Niliona Vivian anaongea kwa kujidekesha kabisa, na inaonekana yeye kile kitendo cha kutaka kuolewa na mimi kilikuwa kinamfurahisha kweli sana. Nilijua kwa nini Vivian ana shauku ya kutaka kuolewa na mimi, na yote ilikuwa ni kwa sababu ya utajiri ambao mzee wangu alikuwa anamiliki, na mimi ndo nilikuwa mtoto pekee kwa mzee wangu. Kwa hiyo kiufupi mali za mzee wangu zilikuwa zinanihusu, na Vivian kwao walikuwa na maisha ya kawaida kabisa, na baba yake mzee Tekero alikuwa ni askari mstaafu. Vivian, kivyovyote vile mimi siwezi kuoa mchumba rafiki yangu, sawa? Hivyo nafikiri Karimu akijua si atanikatakata kabisa mimi kama sijui nini vile. Eh? Juma, yani kumbe wewe unamwogopa yule mpuze? Hilo swala niachie mimi. Wewe cha msingi kubali mimi niwe wako. Na huwezi amini Juma, mimi kitambo tu bwana, nilikuwa natamani siku moja hata nije kuwa mke wako kweli. He. Yani Vivian yeye ndo aligeuka kama mwanaume kwa jinsi alivyokuwa ananipanga na kumwaga sera. Mpaka nilianza kujiuliza, hivi shida yake ni ndoa kweli au kuna kitu kingine? Pamoja na yote Vivian, mimi sikutaki na sikupendi. Nina mtu wangu ambaye ndo nampenda. Tafadhali tambua hilo. Niliongea hivyo ili kumvunja moyo Vivian asiwe ananiwaza, japo kiuhalisia kwa kipindi hicho nilikuwa sina mtu yoyote. Juma, usinifanyie hivyo bwana. Unasema una mtu wakati mtaa mzima unajua wewe upo single. Na hivi karibuni mtaa mzima utajua wewe na mimi ni wachumba. Au niambie huyo mtu wako kama unaye kweli. Yaani mtoto wa kike alikuwa kaniganda isiku, utafikiri katumwa vile. Vivian ye, mimi mchumba wangu ni Dativa mdogo wake Ima.
Niliamua kuongea uongo ili tu asiendelee kunisumbua, na nilimsingizia Dativa bila kujua nini kinaweza kutokea mbeleni mtoto wa watu maskini. Baada ya hayo maneno, niliona Vivian anatoka nje kwa hasira huku machozi yakiwa yanamshuka. Baada ya dakika moja niliona mama akiingia mdodini kwa hasira. We Juma wewe, umemfanya nini mtoto watu? Mama aliongea akiwa amepaniki kweli. Na sielewi Vivian aliwaambia nini huko nje. Mama, mimi sijamfanya kitu chochote, ila nimemkatalia tu kwamba simpendi na siwezi kumuoa. Niliamua kumchana mama ukweli kwamba sipo tayari kumuoa Vivian. Juma, nasemaje? Vivian utamuoa utake usitake. Alafu nimesikia eti unasema sijui mtoto wa mama Ima ndo mchumba wako. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Labda mimi niwe nimekufa, ila kama nipo hai huwezi kumuoa mtoto wa mwanamke mjinga na mbea kama yule. Kwanza nisi ni mchawi kabisa. Mama aliongea maneno ambayo sikuelewa maana yake. Kwa jinsi alivyoongea nilianza kuhisi labda huenda wamekosana na rafiki yake Mama Ima, na ndio maana amebadilisha hata wazo la mimi kumuoa Dativa. Nilikaa kimya, sikuongea neno. Basi mama alienda kulipia gharama za hapo hospitali na tukarudi nyumbani. Nilivyoingia tu ndani nilikuta baba na mzee Tekero wamekaa sebuleni wanayajenga, na sikujua ni mada gani wanazungumzia, japo nilikuwa nahisi ni swala la ndoa tu. Nilisalimia na kuingia chumbani kwangu, na kitu cha kwanza ilikuwa ni kushika simu yangu, maana ninavyokimbizwa hospitali usiku nilikuwa nimeisahau kitandani. Juma mwanangu, kumbe ni fara hivyo? Juma, nakwambiaje? Ama zangu ama zako. Tukikutana na kukata shingo, labda uwe unanikwepa. Wewe kunifanyia hivyo kweli Juma? We mjinga sana yani. Unajifanya upo kimya eh? Poa, mshindi ni wewe. Mzee baba siwezi kukubali ukanichukulia demu kinyonge hivyo. Msikilizaji, zote hizo zilikuwa ni SMS za mshikaji wangu Karim ambazo niliziona na kuzisoma baada ya kushika tu simu. Hapo bado kulikuwa na miss call kama 10 hivi, na zote zilikuwa zinatoka kwa Karim. Hapo nilianza kuona hatari mbele yangu, maana nilikuwa najua akili ya Karim ilivyo. Sasa nikiwa nawaza na kuwazua kwamba nitakwepa vipi hicho kigingi mbele yangu, nilisikia sauti ya mzee ikiniita sebleni, na alikuwa ananiita kama tupo vitani vile. We Juma, Juma, eti rudia kuongea upumbavu niliyomwambia mama yako kule hospitali. Baada ya kufika tu sebleni, baba alindaka juujuu tena, na muda huo alikuwa anaongea kwa kupaniki. Tena muda huo mzee Tekero alikuwa ashaondoka. Kutokana na nilivyokuwa namjua mzee wangu, ilibidi tu nikae kimya. Mbona ujibu? Sasa nisikilize sawa. Labda mimi kama sio baba yako, ila kama mimi ni baba yako, Vivian utamoa. Tena tunaandaa sherehe ya kimataifa na mwezi ujao ni ndoa. Jiandae mpumbavu wewe. Baba aliongea kwa ukali na amri. Baba, mimi ninachoogopa Vivian ni mchumba rafiki yangu Karim, na Karim mimi kaniambia nikimoa mtu wake ananikata kichwa. Niliongea maneno hayo mbele ya mzee nikiwa naamini labda hata anaweza kubadilisha wazo. Haya, wewe mjinga nini? Wewe unakubalije kumwachia rafiki yako mwanamke mzuri kama yule? Sasa hilo swala la Karim naomba niachie mimi. Wewe cha kwanza saizi ni ndoa tu, na kesho inatakiwa ukamuombe mwenzio msamaha, maana nasikia ulimuudhi huko hospitalini. Baba aliongea akiwa serious na kuingia chumbani. Mama alibaki ananifariji pale sebuleni na kunisisitiza kwamba Vivian ni mwanamke mzuri na ana tabia nzuri kabisa. Basi siku hiyo ilipita nikiwa sielewi nitafanya nini. Kulipokucha tu asubuhi, mzee alikuja kuniamsha na kuniambia nijiandae, tunaenda kwa mzee Tekero. Hapo ndo nilichoka kabisa. Maana moyo wangu ulikuwa na sita kabisa mimi kumuoa Vivian. Ila kutokana jinsi nilivyokuwa nalazimishwa, nilijiandaa kinyonge hivyo hivyo tu, na baada ya kufungua kinywa mimi, baba pamoja na mama tulijiandaa kwa safari ya kwenda kwa mzee Tekero. Tukiwa tunatoka na gari pale getini kwetu, niliona rafiki yangu Karim yupo na washikaji wengine kama watano hivi, na walikuwa wameshika magogo. Baada ya kutuona tunatoka tu na gari, walianza kusogea huku akiwa wanatufuata nyuma nyuma, na walikuwa wanarusha mawe na yale magogo huku akiwa wanatema matusi ya kufa mtu, na Karim alikuwa anatema cheche na vitisho vya kufa mtu. Hawa vijana hawanijui hawa. Baba aliongea kwa hasira na kuniamuru nisimamishe gari, maana mimi ndo nilikuwa naendesha siku hiyo, maana dereva wa familia alikuwa na dharura. Basi Baba alipiga simu kituo cha polisi. Kutokana na umaarufu wa mzee, askari hawakuchukua hata dakika 10 kufika pale. Akina Karimu wakiwa bado wanaporomosha matusi pale getini kwetu. Tulipowaacha walishtukia askari wanafika eneo hilo, na sisi tulikuwa tumepaki gari kwa mbali kidogo na pale nyumbani. Nilichungulia niliona rafiki yangu na wale washikaji zake wanapakizwa kwenye karandinga ya askari na kusepa nao. Baba, huoni kama tunamfanyia vibaya Karimu? Niliongea kwa ustaarabu huku nikiwa nataka nisikilize mzee anasemaje. We mjinga, hebu endesha gari. Tutakuta na tusubiri huko. Yaani unaacha kufurahia kwa huyo mjinga kukamatwa, alafu tunaanza kuongea matope matope hapa. Kwa vile vitisho vyake, je, angekufanyia ndo ungefurahia sio? Mzee aliongea huku akiwa kanikazia jicho. Hapo sikutaka tena kuongea. Niliwasha gari na kuendelea na safari. Ila tukiwa ndani ya gari langu nilipigiwa simu na namba ngeni ambayo mimi hata nilikuwa sijui. Juma, hivi unanitafuta nini mimi? Au kosa letu ni kuwa maskini? Mimi ni mchumba wako tangu lini Juma? Baada ya kupokea nilisikia sauti ya msichana akilalamika kwenye simu. Japo nilikuwa sijawahi sikia sauti kama hiyo kwenye simu yangu, ila kutokana na kile alichokuwa analaumu dada huyo kwenye simu nilijua kabisa huyu ni Dativa. Sikutaka baba na mama wagundue chochote, nilikata ile simu bila kujibu chochote. Dakika moja sio nyingi, simu ilipigwa tena. Hapo nilikata na kuizima kabisa. Wewe Juma, mbona upokee simu? Kuna ajenda gani ya siri? Na nani anayepiga? Mzee baada ya kuona nimekata simu hakusita kuniuliza. Ah, mzee, ni mama yake Karimu ananiuliza kuhusu Karimu. Sasa mimi sina cha kujibu, ndio maana nimekata simu. Niliamua kudanganya ili mzee asigundue chochote. Hatimaye tulifika kwa mzee Tekero na nilishangaa maandalizi ambayo walikuwa wameyafanya kwa ajili yetu. Yaani nyumbani kwa kina Vivian palikuwa pamepambwa kupita maelezo. Na siku hiyo Vivian alikuwa akapendeza, sijawahi ona. Mpaka mwenyewe nilianza kujishtukia kwamba kwa nini namkataa mwanamke kama yule? Ndugu zake na Vivian siku hiyo walikuwa wamejazana kwa mzee Tekero kupokea ugeni. Mimi kama mimi sikujua kwa nini tumekuja kwa mzee Tekero na sikujua maandalizi yote yale yalikuwa kwa ajili ya nini. Basi tulikaribishwa ndani kwa bashasha na furaha kubwa. Muda wote jicho langu lilikuwa kwa Vivian jinsi alivyokuwa amependeza siku hiyo. Ah, jamani, karibuni sana tena sana. Tunao furaha kuwaona wako zetu watarajiwa hii leo. Hayo yalikuwa ni maneno ya ukaribisho kutoka kwa mzee Tekero, baba yake na Vivian. Asante sana jamani. Sisi hatuna mengi mno, kilichotuleta hapa ni kuja kutoa mahari mlizotupangia ili tumuoe binti yenu na kukamilisha taratibu zingine kama zipo. Hayo yalikuwa ni maneno ya baba na nilishangaa kusikia eti mahari mlizotupangia. Hapo ndo nilianza kugundua kumbe hilo swala la mimi kuoa mipango haijaanza leo. Basi baada ya maelezo ya hapa na pale kutoka pande zote mbili, mzee alinituma nikachukue begi kwenye gari tulilokuja nalo. Kweli nilitii maelekezo ya mzee na kwenda kuleta begi. Dia, niazime simu yako kidogo basi jamani. Nikiwa namkabidhi baba ile begi, naye Vivian kwa kimbelembele sasa alikuja pale pale na kuazima simu yangu. Tena aliongea kwa sauti mpaka kila mtu alisikia. Na alikuwa anaongea kwa kujibebisha kweli yani. Da, yani Vivian bwana, basi tu msikilizaji. Vivian, simu yangu imezima chaji. Niliamua kumkatalia na kukumbuka simu yangu nilikuwa nimeizima kuepusha usumbufu kutoka kwa Dativa. Dia, nipe tu hivyo hivyo jamani. Mtoto alikuwa anang'ang'ania mpaka nilishindwa kuelewa huyu lengo lake ni lipi haswa. Wewe Juma wewe, si umpe simu mwenzako, huyo si ni mkeo kabisa. Mama ilibidi aingilie kati. Kweli nilitoa simu yangu na kumkabidhi Vivian japo kwa kinyongo, na sikujua simu yangu kazima kwa lengo lipi. Basi mambo mengine yaliendelea pale. Baba alianza kutoa pesa kwenye ile begi na mahari iliyokuwa imepangwa kwa ajili ya Vivian ilikuwa ni shilingi milioni 20. Msikilizaji, wewe unanisikiliza sasa hivi, vipi mali yako ilifikia hiyo? Okay, tuachane nayo, ni siri yenu tu. Basi baba alitoa pesa zote bila kubakisha hata senti, na vigeregere vilipigwa kwa wingi kutoka kwa shangazi zake na Vivian wakiwa wanafurahia, maana hapo tayari undugu ulikuwa unaelekea kukamilika. Ila mimi jicho langu lilikuwa kwa Vivian na nilikuwa namwangalia, nataka kufanya nini na simu yangu haswa. Baada ya dakika 10 Vivian akiwa ashaifungua simu yangu, mara nilisikia simu yangu inaanza kuita mikononi mwa Vivian.
Hapo nilianza kupata hofu, maana nilijua lazima atakuwa Dativa. Nilimfuata Vivian ili nipokee simu, ila kabla sijafika pale alipokaa, nishangaa Vivian anapokea simu yangu bila wasiwasi wowote, yani kama yake vile. Na muda huo anaipokea ile simu, alikuwa amekunja sura kama ndo anapokea simu ya mtu anayedaiana naye deni. We mjinga wewe, hebu naomba uachane na mume wangu sawa? La sivyo litakalo kukuta utashangaa wewe na familia yako. Baada ya Vivian kupokea tu, nisikia hayo maneno kutoka mdomoni mwa Vivian. Na nilichoshangaa, Vivian alikuwa haogopi hata wageni waliojazana pale sebuleni kwao. Du, hapa mke hakuna kwa tabia kama hii. Naingia cha kike mchana kweupe ese. Hayo yalikuwa ni mawazo yaliyonijia mara baada ya kuona rangi ya Vivian kwa upande wa pili. Kwanza, kitendo tu cha kupokea simu isiyo yake, hicho tu kilimtia mashaka kwamba pale hakuna mwanamke. Mwanangu Vivian, nani tena jamani huyo? Mama ilibidi amuulize Vivian kwa utaratibu, maana kwa dalili zile ilionekana kama mimi ni muhuni fulani hivi, yani nina mtu mwingine. Mama, si huyu Dativa anapiga piga simu na anataka kuniingilia kwa Juma wangu. Niliona Vivian anatoa malalamiko na kutoa machozi mbele ya wazazi wa pande zote mbili. Kibaya zaidi, Dativa anavyopiga simu sasa, Vivian alivyopokea tu hakutaka kumpa nafasi ya Dativa kuongea chochote. Yaani yeye alianza tu kumpiga mikwara Dativa. Na mbaya ya yote, namba ya Dativa Vivian alikuwa anaijua vizuri, na ndio maana ilivyopiga tu alijua ni Dativa, na mawazo yake alijua kweli Dativa ni mtu wangu kama nilivyomwambia mwanzo kule hospitalini. Huyo mjinga anatafuta nini haswa? Sasa mwanetu, we relax tu sawe. Juma ni wako na huyo mjinga tutakula naye sahani moja. Ondoa shaka kabisa kwa hilo. Baada ya maelezo ya Vivian kwamba ni Dativa anayeingilia mahusiano yake na mimi, basi mzee aliongea kwa hasira na kuapia kwamba Dativa atapata kile anachokitaka, bila kujua Dativa hana kosa lolote na mwenye kosa ni mimi, baada ya kumsingizia mtoto wa watu. Basi taratibu zote zilifanyika pale na picha za kutosha zilipigwa, huku tukiwa ni kama tayari undugu ushaanza kujengeka hivi, na wazazi wa pande zote mbili waliahidiana kwamba baada ya wiki mbili inabidi harusi ifungwe. Basi tuliagwa kwa furaha na tulifungashwa baadhi ya zawadi kurudi nazo nyumbani. Tukiwa njiani bwana, mimi mawazo yote yalikuwa kwa Dativa na nilikuwa namuonea huruma mtoto wa watu, maana nilikuwa namjua mzee wangu akidhamiria kitu aisee lazima akifanye. Basi ilikuwa jioni sana. Tulipofika nyumbani tu, mimi sikutaka kutulia tena pale nyumbani. Niliamua niende moja kwa moja kwa kina Dativa ili nikampe tahadhari awe makini, maana sikujua ni kipi anaweza fanyiwa na mzee wangu pamoja na Vivian. Kitendo cha kufika kwa kina Dativa tu na mama yake kuniona, hapo nilikuwa kama nimechokoza nyuki mchana kweupe, maana niliona mchuzi unamtoka mama Ima na alikuwa ananiangalia kwa hasira. Kwa hiyo baada ya kumkamata mwanangu umeona uje kunimalizia na mimi, si ndio? Mama Ima aliongea maneno ambayo nilibaki nimeacha mdomo wazi, maana nilishangazwa na ile taarifa ya kusema eti Dativa kakamatwa. Mama, Dativa kakamatwa? Kakamatwa na nani? Niliuliza kwa kutahamaki, maana nilikuwa sijui chochote na nilikuja hapo kwa ajili ya kumpa taarifa Dativa ili awe makini. Naona umekuja kunikejeli eh? Kwa hiyo hizo pesa zenu ndo zinafanya mtu nyanyase, sio? Yaani mama yako alifanyia unyanyasaji, bado na wewe ukaona haitoshi umeamua kumfanyia ukatili mwanangu na kumsweka ndani bila sababu yoyote kweli? Mama Ima alizidi kuongea kwa hisia huku akiwa anatoa machozi, na yote aliyokuwa anazungumza sikuelewa hata kimoja. Hapo sikutaka kuendelea kusikiliza maneno ya Mama Ima. Nilichokifanya, nilienda moja kwa moja kituoni kuona nini kinaendelea. Baada ya kufika na kuulizia, niliambiwa ni kweli Dativa yumo ndani kwa kosa la kutoa vitisho vya mauaji na mtu alitishiwa kuua. Eti ilikuwa ni mimi. Baada ya maelezo yale nilishangaa mno na niliuliza aliyetoa taarifa hiyo kwamba eti Dativa kanitishia mimi kwamba anataka kuniua ni nani? Kutokana na maelezo ya maskari niligundua aliyetoa amri kwamba Dativa akamatwe ni baba yangu, na sikuelewa alitoa hizo taarifa saa ngapi, kwa sababu muda wote tulikuwa naye kule kwa kina Vivian.
Kwa kuwa ulikuwa ushakuwa ni usiku, niliamua kurudi nyumbani huku nikiwa mwenye mawazo mno, na nilikuwa najiona mkosaji mkubwa kwa kitendo cha kufanya watu wawili wasio na hatia kukaa ndani eti kwa sababu yangu, yaani rafiki yangu Karim pamoja na Dativa ambaye nilimsingizia ili kujiokoa mimi, kumbe ndo namletea matatizo. Basi nilifika nyumbani nikiwa sina amani kabisa. Baada ya kufika tu nilimkuta baba na mama wamekaa sebuleni. Baada ya kuniona nikiwa sina raha kabisa, niliwaona wakiwa wanacheka huku wakiwa wananiangalia. Unahisi walikuwa wanachekea nini na kipi ambacho kiliendelea hapo sebuleni? Hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi nzuri kabisa iitwayo My Wife and Poison. Tukutane sehemu ya pili kufahamu mengi zaidi yaliyoendelea. Niliyekusimulia simulizi hii si mwingine ni mimi Lucas Lumbas kutoka hapa Simulizi Mix. Bye bye.